Kwa hiyo kwa mkurugenzi wa shule hii kufanya jambo hili, mimi nampongeza na kwamba aeliendeleze. Na ukiangalia kuna mtoto mmoja hapo amenyanyuka kabisa na anataka zawadi, ina maana kwamba imemgusa. Kwa hiyo kitu cha kuguswa pia kinafanya watu kufanya vizuri zaidi. Na katika taifa letu si kitu cha ajabu sana, ni kitu ambacho huwa kinafanyika, lakini wakati mwingine labda resources zinakuwa ni ndogo, ndio unakuta watu wengine hawafanyi. Lakini kwa kweli kufanya kitu kama hiki ni kizuri na kinaweza kufanya shule ikaweza kufanya vizuri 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 sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwashauri kwamba waendelee kufanya kwa kadiri wanavyopata resources. Wakati mwingine unaweza kukuta resources inakuwa ni ndogo, kwa hiyo hawafanyi, lakini wanatamani kufanya.
Unatoa wito gani kwa wadhibiti ubora wa maafisa elimu kupeleka jicho lao kwa shule hizi binafsi?
Kama mdhibiti ubora na washauri waliobaki kazini kwamba wahakikishe kwamba wanazifikia shule na kwamba wanatoa ushauri makini, kwa sababu hata kuna katika kipengele cha kazi ya udhibiti ubora mojawapo ni kuhamasisha shule kuweza kutoa zawadi kama hizi ambazo zinaleta mchango mkubwa katika maendeleo ya kielimu na pia maendeleo ya kitaifa.
Jina langu ni Amani Soko, ni mkurugenzi wa shule ya Safi Schools. Ni mkurugenzi lakini pia ni mmiliki. Shule hii ipo katika hatua za ukuaji kwa sababu ni shule changa. Darasa la saba la mwanzo tulitoa mwaka 2019, ina maana hili lilopita ni darasa la saba la sita. Sasa Annual Prizing Day ni ubunifu ambao tumeufanya ili kwanza kutambua waliofanya vizuri, waliochangia kufanya vizuri katika mwaka uliopita, lakini pia kuchochea ufaulu kwa mwaka unaokuja, mwaka 2025. Kwa hiyo lengo kama shule tunataka kuwa ni shule bora. Kwa hiyo ili uweze kupata ubora, manake lazima uweze kushajihisha wafanyakazi na wanafunzi ili wapambane kufikia katika hatua bora. Namna moja ya kutia motisha kwa wanafunzi na wafanyakazi ni kutambua, ku appreciate wale ambao wamefanya vizuri kwa kuwapa zawadi. Kwa hiyo inajenga morali kwa wao kuendelea kufanya vizuri zaidi, lakini na wengine kuiga kufanya vizuri. Mwisho wa siku kama shule sasa tunapata kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo haya annual prize ya leo ni ya kwanza kwa utaratibu huu. Tulikuwa tunatoa zawadi kwa utaratibu mwingine, lakini utaratibu huu tumeuanza leo, lakini tunakusudia kuboresha kadiri miaka inavyokwenda, na utashirikisha wadau zaidi, wakiwemo wazazi, ili wazazi na waweze kutambua walimu gani wanafanya vizuri, wazazi waweze kutambua vipaji ambavyo watoto wanaonyesha, kwa sababu siku za mbeleni katika maonyesho pia watoto watapata fursa ya kuonyesha vipaji mbalimbali. Na hata muda, unaona leo tumefanya ndani ya muda mfupi masaa 2, lakini next time tutaandaa muda mrefu zaidi ili watoto wapate fursa ya kila mtoto kuonyesha kipaji chake, ili kusudi kuchochea ukuaji wao, lakini mwisho wa siku kuleta mafanikio ya shule, lakini mafanikio ya nchi kwa ujumla, kwa sababu kama nchi tunahitaji watu wenye weledi kwa ajili ya kesho iliyo bora. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Lucas Zakaria Maduhu, ni mshindi mmoja wapo kati ya washindi ambao wametangazwa leo kwa zawadi za 2024. Nimeshinda nafasi ya mwalimu bora kwa ngazi ya primary. Kiukweli mimi nashukuru sana taasisi yangu ya Safi Schools. Ni shule ambayo inajali wafanyakazi wake. Na zawadi ambazo zinatolewa za mwaka tunaziita ni Annual Prizing Day, zinatuhamasisha sisi walimu kufanya kazi kwa bidii zaidi. Najua ni wengi tumefanya vizuri, lakini kuna wale ambao wamefanya vizuri zaidi. Najivunia kuwa mmoja wapo na nahamasisha walimu wenzangu na wafanyakazi wote kwa ujumla waweze kupambana zaidi ili kuweza kushinda nafasi kama hizi. Kwa hiyo namshukuru sana mkurugenzi wangu wa shule pamoja na viongozi wote wa shule kwa uongozi wao bora na usimamizi wao mzuri katika kuendeleza taasisi yetu. Asante sana mwandishi.